Kama unatumia dawa hizi ni vema ukapunguza au ukaacha kabisa, kwa sababu zinachangia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kupunguza nguvu zako za kiume. Kundi la kwanza kabisa ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa kuweza kupunguza nguvu za kiume ni dawa za kutuliza maumivu. Watu wengi hawasiti kutumia dawa za maumivu hata kama anajihisi maumivu ni madogo, lakini hawajui kwamba dawa zile za kutuliza maumivu zinaathiri sana wanaume kwa kufanya matokeo yasiyo mazuri sana unapokuwa kitandani. Lakini dawa za kutuliza maumivu zenyewe mara nyingi sana zinazuia kuundwa kwa seli za uzazi na kuvuruga homoni nyingi ambazo ni muhimu katika kufanya tendo la ndoa hasa kwa mwanaume na mwanamke. Lakini kundi lingine la dawa ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza nguvu za kiume ni dawa za kuzuia wasiwasi. Kitaalamu tunaita anti-anxiety. Watu wengi wanalalamika kuhusu matatizo ya akili, huwa na wasiwasi, hivyo kutumia dawa ili kukabiliana na hofu. Lakini dawa kama hizo zinapunguza hamu ya tendo la ndoa. Dawa hizi zinaweza kusababisha mtu kupoteza hamu ya kufanya mapenzi, wakati mwingine hata kusababisha wanaume kupoteza fahamu zao kabisa. Yaani dawa hizi zinasababisha mtu akose hamu ya kufanya tendo, kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana zinapunguza uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Lakini dawa za kutibu kuganda kwa damu, dawa zinazotumika kutibu cholesterol ambao ni mgando wa damu pia zina mchango mkubwa sana wa kupunguza nguvu za kiume. Lakini utafiti unaonyesha kwamba dawa hii ilikuwa ikitibu tatizo la moyo, bahati mbaya ikageuka tiba ya upungufu wa nguvu za kiume. Tanzania kuna dawa ya kuongeza nguvu za kiume zinatambuliwa na serikali. Utafiti unaonyesha kuwa dawa zinazotumika kutibu kuganda damu wakati mwingine husababisha matatizo kwa wanaume wanapolala kitandani na wanawake wao. Lakini dawa za msongo wa mawazo, dawa hizi zinajulikana kama benzodiazepines, mara nyingi hutumiwa kutibu magonjwa ya wasiwasi kama vile wakati mtu anaogopa vitu ambavyo havipo na yuko peke yake. Magonjwa mengine ambayo hutumia dawa hizi ni pamoja na kukosa usingizi na maumivu ya misuli. Lakini upande wa madhara ni kwamba huathiri utendaji wa seli za uzazi wa kiume na hisia. Lakini dawa zingine, dawa za kuzuia shinikizo la damu, kitaalamu wengine wanasema pressure. Wagonjwa wanaotumia dawa za shinikizo la damu wanaweza pia kukumbana na changamoto nyingi za kupungua nguvu za kiume. Na ndio maana somo lililopita nilisisitiza sana kwamba usikimbilie kutumia dawa, bali kimbia tafuta chanzo kwa nini unapata pressure. Nilitolea mfano watu ambao wanapata mafuta mengi sana kwenye damu, nilieleza vizuri sana. Kwa hiyo usipende kutumia dawa, badala yake fanya mchakato uweze kutibu tatizo. Lakini pia dawa za kifua kikuu pia zinachangia sana katika kupunguza uwezo wa nguvu za kiume. Sasa kama unatumia dawa kati ya hizo, usikimbilie kuacha dawa, bali muone daktari akusaidie, akupe ushauri. Lakini jua kabisa kwamba makundi hayo ya dawa kama sita hivi yanachangia kwa kiasi kikubwa sana mtu kuweza kupoteza nguvu zake za kiume. Mimi nikukaribisha niseme asante, karibu sana mpaka wakati mwingine. Tunakupenda, usisahau kusubscribe. Asante.